Na nikashinda kuwa mbunge jimbo la Kigoma Kaskazini, nikagombea 2010 jimbo hilo hilo, nikagombea 2015 jimbo la Kigoma Mjini na 2020 jimbo la Kigoma Mjini.
Yeye ana rasilimali gani? Amelipwa nini? Anastahili kulipwa nini?
Mchakato wa masuala haya yalianza kushughulikiwa vizuri sana na rais wa awamu ya 4 Mzee Kikwete. Nataka niwahakikishie kwamba mpango wa kuendeleza eneo la Bagamoyo haujabadilishwa.
Mwaka 2015 Machi 11 liliandikwa chapisho likieleza Zitto Zuberi Kabwe na hatima ya kisiasa kutokana na ulevi wa kivuli cha umaarufu nchini Tanzania, aliandika Daniel Ezekiel. Inaelezwa Mbowe alianza kufanya ziara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuangalia vijana machachari, jeuri, wazungumzaji na makini katika masuala ya kisiasa. Mbowe aliona na kuridhishwa na vijana kama vile akina Halima Mdee, Zitto Kabwe mwenyewe, walikuwepo akina John Mnyika, John Mrema na baadaye akina David Silinde, lakini walikuwepo pia akina Daniel Naftali, walikuwepo pia akina Wawa, akina Juliana Shonza, Mtela na wengine wengi tu wa wakati huo. Mbowe aliweza kuwaomba na kuwashawishi kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Zitto Kabwe alijiunga na chama mwaka 2004 na sio mwaka 1993 akiwa na miaka 16 kama anavyojitapa yeye, anasema Daniel. John Mnyika yeye alikaa bila kadi ya Chadema mwaka mzima, yani tangu 2004, na akajiunga rasmi kwa kuchukua kadi mwaka 2005 alipokuwa anataka kugombea ubunge. Yanaelezwa haya na kuvishwa suti kutokana na Zitto Kabwe alikuwa ni kijana aliyeshikilia misimamo ya kisoshalisti, kwa maana alikuwa na socialist ideology au itikadi za kijamaa, hivyo aliiga hata mavazi ya wasoshalisti, nguo za kawaida tu, hakuwa na nguo za gharama, nguo za kubana sana na nguo zisizo na thamani sana kama walivyo wa jamaa. Zitto alipotangaza nia ya kugombea ubunge Kigoma Kaskazini, Mbowe alisema ili uwe mbunge na uwe na sura ya kibunge, basi vaa nguo hizi kamanda, tuelekee Kigoma. Zitto alivalia suti zile na maelfu ya watu walimshangilia. Zile gwanda za kamanda za Chadema unazifahamu. Mbowe alichukua helikopta yake pamoja na Zitto Kabwe wakaelekea kule Kigoma. Zitto Kabwe alipigana akapiganiwa akashinda jimbo na kuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini kupitia Chadema. Zitto akiwa bungeni, Dr. Slaa pia alikuwa mbunge. Dr. Slaa kwa weledi wake na umakini alimpa hoja nzito Zitto Kabwe ya mgodi wa Buzwagi na akamwambia chama kitakutetea kwa ushahidi. Zitto alisimama bungeni na kujenga hoja yake akijua kabisa wapo watu nyuma yake, na kwa uwezo wake mkubwa wa ushawishi, uwezo mkubwa wa kuwasilisha hoja, uwezo mkubwa wa kuwa na mvuto kisiasa, Zitto alifanikiwa kucapture mind za watu, alishika akili za watu ndani na mpaka nje ya bunge. Samuel Sitta aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kumzimia hoja zile haraka sana Zitto Kabwe. Zitto alifukuzwa bungeni ilikuwa mwaka 2007. Zitto Kabwe ni mzee wa hoja. Uko wapi Zitto Kabwe? Sasa tuna mradi wa Tazara. Hiyo haikutosha. Oktoba 28 mwaka 2019 Zitto Kabwe alipata kuandika andiko lake refu sana, na hii ilikuwa inahusu mradi wa bandari ya Bagamoyo, mradi ambao ulizua mjadala mpana sana nchini Tanzania. Alimtaja hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini alimtaja Daktari Jakaya Mrisho Kikwete aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Magufuli alimtaja na akamtilia shaka kwamba huenda anatumika na Jamhuri ya Watu wa Kenya, lakini Jakaya Kikwete alimtaja akasema pengine mpaka kesho na kesho kutwa. Jakaya alijutia sana kuondoka madarakani pasi kusaini ule mkataba wa bandari ya Bagamoyo.
Ambao ungefanyiwa kazi na Wachina kwa miaka 99. Hapa mjadala ulikuwa ni mpana sana kwamba haiwezekani watu wakapewa uwekezaji kwa miaka 99, huenda ni mjinga tu anayeweza kukubali hoja hii. Zitto Kabwe alieleza hoja zake kwa mapana sana, akasema hata kama mtu akipewa miaka 100 lakini hatoweza kuibeba bandari akaondoka nayo, ama hawezi kuibeba Tanzania akaondoka nayo. Kwa hiyo hiyo pengine haikuwa na hoja. Hapa unaendelea kumuona Zitto Kabwe katika namna ya mijadala mipana na jinsi ambavyo huwa anakuja na mawazo. Hoja hii iliendelea kumweka pia Zitto katika uwanja wa pekee wa kisiasa kwa jinsi alivyokuwa anaweza kuwasilisha hoja zake, na akawafumbua Watanzania wengi kuhusiana na ukweli na jinsi ambavyo pengine miradi hiyo inaweza ikanufaisha taifa. Uko wapi Zitto Kabwe? Sasa tuna mradi wa reli ya Tazara. Oktoba 29, 2025, Tanzania inazungumza tena kuhusu mkataba wa Tazara kuinufaisha zaidi Tanzania. Katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewahakikishia Watanzania kuwa mkataba ambao Tanzania na Zambia zimeingia na China wa uboreshaji wa reli ya Tazara utakuwa na manufaa makubwa zaidi kwa Tanzania ya kiuchumi na kijamii. Msigwa aliyekuwa akitoa ufafanuzi zaidi kufuatia baadhi ya watumiaji wa mitandao kupotosha kwa kubeza hatua hiyo, akasema reli ya Tazara ambayo ilijengwa kwa mkopo usio na riba kutoka China kati ya mwaka 1970 na 1975 na kisha mwaka 1976 kukabidhiwa kwa Tanzania na Zambia, ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa za kiuendeshaji, hali iliyosababisha kukosa tija, kushindwa kujiendesha na kuilazimu serikali kutumia fedha zake kuiendesha. Ndiyo sababu Watanzania pengine wamekuwa na wasiwasi. Uko wapi Zitto Kabwe? Sasa tuna mradi wa reli ya Tazara. Septemba 8, 2025, mgombea wa jimbo la Kigoma mjini kwa tikiti ya chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe anawataka wapiga kura katika jimbo la Kigoma kumpa kura nyingi za ndio katika uchaguzi mkuu ambao ulifanyika mwaka 2025 Oktoba 29 ili aweze kurudi bungeni kuendelea kuwatumikia na kulinda heshima ya bunge hilo. Alikuwa akishindana na mgombea mwenzake mwenye ushawishi mkubwa Baba Levo. Mgombea wa ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia CCM Baba Levo alitangazwa kuwa mshindi wa kinyang'anyiro hicho cha ubunge na ofisi ya INEC Kigoma. Ilikuwa ni Oktoba 30. Katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 29, Baba Levo aliapishwa kuwa mbunge bungeni jijini Dodoma. Novemba 11 alipata kura 35,727 akifuatiwa na mshindani wake wa karibu Zitto Zuberi Kabwe wa ACT Wazalendo aliyepata kura 16,619. Hoja zake atazisemea wapi? Lakini hata alipokuwa si mbunge alizungumza hoja ya bandari, lakini Njombe watamkumbuka sana, ameisemea sana Liganga na Mchuchuma. Zungumza hoja ya Buzwagi, na sasa tuna reli ya Tazara. Uko wapi Zitto Kabwe? Sasa tuna reli ya Tazara. Hii ni Budget Communication, mimi ni Mfaume Pastori.